Mshenzi Mroto alikuwa RPC kule Dodoma, anasema atatupiga tuchakae. Sasa amestaafu, amechoka, ni mlinzi kwenye kampuni ya Wachina. Wachina wakiingia wanafungua geti, RPC mzima. Sasa hawa jamaa nao wamepigika. Wabunge badala ya kujadili maisha yao, au mbunge akiugua anaenda kutibiwa Ulaya. Warau wangesema hao wapewe insurance ya kutibiwa hata Aga Khan akipigwa na majambazi. Warau basi mshahara wao uwe hata milioni kwa mwezi au mbili. Wanaenda kujadili hotuba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, wanajadili eti mama ametukana. Kuna nchi hapo? Kwa hiyo askari na nyie tuungeni mkono. Najua nyie wengi ni peoples. Hata nikipiga peoples, wewe usinyanyue ngumi. Nyosha kimya kimya kwenye moyo wako. Kwa sababu ukinyanyua hivi yanakufukuza kazi. Uongo kweli? Hayana dogo. Na mimi Heche sitaki kuja kuliliwa eti unajua wewe ndio ulisababisha ulipopiga peoples, sasa watoto wangu wanateseka. Sitaki hayo mambo. Uongo kweli? Tukiingia kwenye nchi hii tutawatumia hawa hawa. Hatutatoa askari nje. Hawa jamaa zetu tutawabadilishia maisha. Tutawapa mishahara mizuri, wakiwemo wanajeshi, askari, walimu. Keki ya nchi inatosha kwetu wote tuishi vizuri. Everybody needs good life. Kila mtu ana deserve kuishi maisha mazuri. Ndio maana Mungu alituweka hapa. Yale majinga yanayosema mpaji Mungu, ndio mpaji Mungu, ndio maana ametuweka kwenye nchi yenye Tanzanite peke yake duniani. Ndio maana hakutuweka jangwani, ametuweka kwenye nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi, kwa sababu Mungu alitaka tuishi vizuri. Mungu anatupenda. Tubadilishe nchi hii. Tumekuja kwenu kusema no reforms. Ukisikia wanafuta ruzuku ya chama chetu, wanamkamata Lissu, wanatushambulia, sio kwa sababu tuna makosa, ni kwa sababu tunasema mambo haya. Tukinyamaza mmeuzwa. Nataka tunyamaze? Nataka tunyamaze? Kipiganieni chama hiki, kiungeni mkono, kisaidieni. Mkisikia wamefuta ruzuku, sio kwa sababu tuna makosa, ni kwa sababu hawataki hii operation iendelee. Maeneo mengine yote wananchi wamekataa. Kila tulikoenda wananchi wamechangia chama ili operation iendelee. Nyie mnasemaje Ifakara? Mmepewa mjiunge na namba ya chama kwa malipo ya kujirudia, malipo ya kujirudia rudia. Mmepewa vipeperushi mkavisome, mjiunge hivyo hapo mwe mnajirudia, lakini mtuchangie mafuta ili tuendelee na safari hii. La mwisho, msaini form zinaitwa petition. Hizo hapo zinazunguka. Petition ni madai. Petition ni kizungu, kwa Kiswahili inaitwa madai. Andikeni jina, namba ya simu na signature yako. Tunahitaji signature milioni 15. Hata askari wapelekeni wasaini. Tunazipeleka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ili tuwaambie Watanzania wanapinga wizi wa uchaguzi. Sawa sawa. Msimamo wetu, hatutaki uchaguzi wenye upendeleo. Haiwezekani mechi ya Simba na Yanga alafu refari Haji Manara. Hiyo mechi itachezwaje? Au mechi ya Simba na Yanga mshika kibendera Ahmed Ally, offside zote zitafumbiwa macho. Uongo kweli? Sasa leo wanataka twende kwenye uchaguzi ambao Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe. Hiyo itakuwa haki hiyo? Sisi tumekataa. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono no reforms no election? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Waandishi wa habari, pandeni hapa juu. Pandeni hapa juu. Watu wa Ifakara, nyosha. Wangapi wanaungana na Chadema kwenye no reforms no election? Nyosha mkono. Wote mnaunga mkono. Wote mnaunga mkono. Ifakara no reforms. Haitoshi, no reforms. Bila mabadiliko. Bila mabadiliko. Twende kushoto. Kushoto, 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 kulia. No reforms. No reforms. Bila mabadiliko. Samia, hiyo ndio message ya wananchi, ndio ujumbe wa wananchi. Wananchi wanataka mabadiliko, alafu washindane na wewe, tubadilishe nchi hii. DJ, gonga one love, na wananchi njooni hapa mtoe mchango, na wengine watapita huko wanaleta michango. One love, one love, one love, one love.
Twende, ondoa huo waya. One love. One love.